Tumalize mwaka, Mungu atupe hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuinua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu. Haleluya.
Haleluya Bwana, unisikie maombi yangu Yesu, unifanye upya
Baba yetu aliye mbinguni, sasa tunakielekea kipindi cha sifa. Hebu sifu kana kwamba utasifu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwalete praise team. Karibu praise team kwa ajili ya sifa kwa Mungu wetu. Karibu.
Haleluya. Tupige makofi. Tulete Bwana Yesu. Haleluya. Tupige tu makofi. Mpe makofi ya shukrani huyu Mungu wetu. Kelele za shangwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki watu wengi sana wamekufa. Haleluya. Hii wiki watu wengi sana wana misiba. Tunaposema asante Yesu tunamaanisha haleluya. Wengine leo wanazika ndugu zao wawili watatu. Wewe leo uko hapa, watoto wako ni wazima, ndugu zako wote ni wazima. Tunakwambia sema asante Yesu, nacheza kwa ulegevu. Sema asante Yesu, maana amekulinda. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante
Haleluya! Haleluya! Mwambie rafiki yako hapa sawa, hapa sawa. Haleluya! Basi kwa wakati huu naomba nikaribishe kipindi cha matoleo. Naomba nikaribishe kipindi cha matoleo. Tuende tukamtolee Mungu sadaka kwa kumshukuru Mungu aliyetufikisha leo tukiwa salama. Karibu sana tumtolee Mungu kwa moyo wa shukurani. Karibu President.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kumtolea Mungu. Kae tayari kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Amen.
Naomba nikuombe Mama Rexi uje umshukuru Mungu hapa kwa ajili ya matoleo. Karibu mama.
Amen.
Haleluya. Shukuru.
Libarikiwe jina lako Roho Mtakatifu uliyeketi juu sana. Asante Bwana kwa ajili ya wanao waliotoa siku ya leo, Roho Mtakatifu, kwa ajili ya shukrani. Lihimidiwe jina lako Mungu uliyeketi juu sana. Bwana, ninaomba ukawabariki katika jina la Yesu. Bwana, wametoa vichache kati ya vingi uliowabarikia. Katika jina la Yesu nikiomba nikiamini, amen.
Ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kusema na watu wako mchana wa leo. Naomba mtumie, naomba mpake mafuta, naomba Roho wako Mtakatifu ambebe. Nena wewe badala yake Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mkabidhi mikononi mwako e Mungu mkuu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ni furaha yangu kuwepo mahali hapa. Hakika nauona mkono wa Mungu ukitenda ndani yangu, kwa sababu si kwa akili zangu wala si kwa uweza wangu wala si kwa mamlaka yangu kukanyaga mahali hapa. Ni Mungu mwenyewe amefanya mimi niwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naiheshimu madhabahu hii kwa sababu kupitia madhabahu hii ndio maana mnaniona mtoto wenu, kaka yenu, Niko hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi ni neema na rehema za Mungu ametujalia siku ya leo. Natamani tukajifunze maneno ya Mungu kwa somo ambayo unaandika, andika tathmini ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza, mimi nafundisha, tutajifunza tathmini ni nini. Kitu cha kwanza, tathmini kama wewe mwanadamu, inatakiwa ujue ulikotoka ni wapi, umefika wapi na unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tunasema Yesu atupenda, si ndivyo tulivyoimba kwamba Yesu anatupenda? Lakini wakati unaimba, hebu tafakari kwamba nasema Yesu ananipenda, ananipenda mimi, anakupenda kwa sababu gani? Ni jambo la kutathmini katika kichwa chako kwamba Yesu anakupenda, na kama anakupenda, anakupenda kwa sababu gani? Na leo hii umefikia hatua uko mzima. Je, ni kwa nini mpaka sasa hivi uko mzima? Jambo la kulijua ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asifanyaje? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo leo unaimba na kusema ya kwamba Yesu akupenda. Kusudi ni kwamba, yani ujue kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako ni kukuhakikisha wewe mtu wake haupotei hata mara moja. Kwa sababu tunaona wengine wamekufa, wengine wako mahospitalini, hauwezi hata kumuita huyu Yesu, lakini wewe Mungu amekufanya kuwa wa thamani hata umefika hapo. Hebu lijue kusudi la Mungu ni kuhakikisha wewe unaurithi ufalme wa mbinguni, haupotei hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasomaji, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 ule mstari wa 3. Mwanzo 1 mstari wa 3.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisemaje? Ikawaje? Kwa hiyo neno la Mungu halijawahi kuja bure. Mungu akisema linatendeka. Nisomee tena kitabu hicho hicho cha Mwanzo 1 mstari wa 28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Rudi mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba.
aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kama alimuumba Mungu alimuumba huyu mwanadamu kwa mfano wake. Tujifunze kitu kimoja. Ukirejea katika ule mstari wa 3 inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa hapa tunarudi kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake. Sasa kwa nini kama Mungu alikuumba kwa mfano wake katika maisha yako wewe ukisema jambo kwa nini lisitokee?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jambo la kutathmini katika maisha yako kwamba kwa nini siyaoni matokeo katika maisha yangu, wakati Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Lakini hebu nisome,
Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake nini? Maana yake tunaposema Mungu kaniumba kwa mfano wake, maana yake Mungu inatakiwa nihakikishe anakaa ndani yangu, ili kusudi kwamba hata ikifikia hatua na nena sawasawa na Mungu alivyoniumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachukulia mfano, hebu nichukulie mfano mdogo kwa bosi wangu Frenki. Bosi wangu Frenki ana watoto, nao watoto wake kimsingi anawapenda, na katika kuwapenda, maana yake jambo la msingi analotaka kuhakikisha, anatamani watembee sawasawa na yeye anavyofanyaje, anavyotembea. Kwa hiyo hata itakapofikia hatua hawa watoto wake watamsumbua, haibadilishi maana ya yeye kuitwa baba. Ndivyo ilivyo hata sisi tunamtenda Mungu dhambi, lakini Mungu anatuvumilia kwa kuamini bado sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Funza kwa neno tathmini ya mwanadamu. Kwa hiyo tambua katika maisha yako, ukishindwa kujitathmini wewe, watakutathmini. Iko hivyo. Katika maisha ya mwanadamu kuna kitu kimoja, yaani ukiwa umeokoka umetangaza kupelelezwa. Na kimsingi bora mtu afikie hatua akupeleleze aje kukuambia, maana yake utajirekebisha. Lakini ogopa mtu anakupeleleza kwa kunong'ona, maana yake ujue kimsingi litaenda kwa yule, litaenda kwa yule, litaenda kwa yule, wewe hupati conclusion yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi katika kitabu cha Wakorinto wa pili, katika Wakorinto wa pili 3 ule mstari wa 2 tunaambiwa ya kwamba sisi ni barua tunasomwa. Sasa nani anayekusoma? Ni huyo huyo jirani yako anakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni barua, mpaka unaitwa barua, maana yake umekubali kumfuata Yesu. Sasa kama umekubali kumfuata Yesu, tambua ya kwamba wako wanaisoma hiyo barua kwamba inasomeka sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unafikia hatua unaimba hapa, Yesu atupenda, kweli atupenda, anatupenda sana. Kumbe jana kuna mtu kuna sehemu alikuona. Utasikia anamwambia jirani yake, angalia anavyomdanganya Mungu.
Lakini kumbuka, huyu anayekuambia sio kwamba yeye yuko sawa sawa. Hayuko sawa sawa, lakini anatamani wewe uwe sawa sawa. Hayo ndo maajabu ya dunia, yaani mtu hayuko sawa sawa. Nyumba ibada hii, kesho na kesho kutwa akifikia hatua akiniona ninalewa, tunalewa pamoja, atakaye nishangaa ni mimi. Kwa hiyo kimsingi, unapochunguzwa, unapoambiwa usikasirike. Mtu anatamani wewe utengeneze na Mungu, kesho na kesho kutwa ukarisi ufalme wa mbinguni, alafu unachukia. Niseme nisiseme? Nataka niseme na walevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo linalo yangu hata sifikia hatua kusonga nini? Kusonga mbele. Kikwazo cha kwanza ni ulevi. Lakini kikwazo cha pili ni uzinzi. Kwa sababu ukiwa mzinzi, hata unapoomba unaokushuhudia ni uzinzi wako tu. Umefumba macho hivi, Baba, katika jina la Yesu. Yaani unajikataa mwenyewe. Watu wanasema maombi ni magumu. Sio magumu, lakini kuna dhamira inakushuhudia ndani ya moyo wako kwamba ninalolitenda sio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nahuzunika kwa habari ya mlevi kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye ulevi. Kwa sababu kuna wakati nimetoka kazini Raphael Group ambayo Mungu amenijalia kufika mahali hapa, napata shilingi 10,000. Nikipata shilingi 10,000, bajeti inaanza kunisumbua kichwani. Kitu cha kwanza, nimeshakunywa supu ya 3,000, maji makubwa ya 1,000, soda ya 1,000. Imebaki shilingi ngapi? Imebaki shilingi 5,000. Katika kubaki hiyo shilingi 5,000, naanza kujifikiria chakula cha mchana, nimekula wali wa 2,000. Inabaki shilingi ngapi? Na kunywa tena maji 1,000. Naongeza tena na soda. Ilumbu ananisubiri, Mama Tina ananisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe ndo unaanza kuleta lawama, umepewa kazi na aliyekupa kazi tena unamuita mchawi. Kwa sababu watu wengine hawakai chini na kujitathmini, wanachoamini ni uchawi tu. Au na kwenye hii kazi ninayofanya watakuwa ni wachawi. Mchawi wewe mwenyewe. Kwa shilingi 5,000. Watoto wako nyumbani ni baraka, mke wako nyumbani ni baraka, si ndio? Sasa kimsingi, kumbe katika hii hela unayopata ungeipelekea familia yako hata zawadi ya shilingi 2,000 wangekubariki. Lakini kila muda umeenda kupima 1,000, umeenda kupima 2,000, umeenda kupima 1,000, umeenda kupima 2,000. Sasa nakwambia tathmini, ungekuwa unanunua pumba kwa rafa, umefuga nguruwe, ungekuwa na shilingi ngapi wewe? Kwa kuna watu wanaenda na madebe ya pumba kule ng'ambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akienda na 2000 debe limeenda, akienda tena na 2000 debe limeenda. Angekuwa anakula nguruwe na kesho ungeuza, si ndio? Ungemuuza nguruwe wewe ungepata faida. Sasa nachotamani kukusii, embu fikiria leo kutokea umeanza kunywa pombe umepata faida gani? Hilo ndo jambo la kutathmini kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko humu ndani, lakini usipopewa hapa chansi, hata huko nje unawahubiria watu wengine waendelee kupona, sio mpaka upewe nafasi hapa. Kuna mtu mmoja nilimwambia, ukienda kwa mama ntilie ukivunja sahani anasema bahati mbaya, ukienda baa ukivunja chupa lipa. Jamani, si ni mteja yule yule? Sasa kwa nini mteja unanyanyaswa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alafu unaanza kusumbua watu kwamba huu utakuwa ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tufikie hatua katika maisha yetu, jambo lililo la msingi tujitambue. Tujitambue. Kama yani leo hii mimi nasema mbele yenu, mkiniona naenda tofauti, njoeni mniambie. Yaani si Waswahili wanasema nichane makavu, hata kama nitaumia wewe sema tu. Naweza nikakasirika mbele yako, ila nikifika kwenye mablangeti nitaanza kujifikiria kwamba ila pale napo alizungumza ukweli, ni hasira zangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kufurahi kwa sababu kimsingi Mungu ametuweka kuwa wazima na hatuna budi kufurahi kwa sababu tunatamani tumuone Mungu uso kwa uso. Na huwezi kumuona Mungu uso kwa uso kama hujaamua kuachana na mambo ya mwili. Maana inafikia hatua sisi wanaume unatamka kabisa hata mbele za wenzako huna hata aibu, mke wangu ananinyima unyumba. Unapelekaga nini ili umshawishi? Kila siku umemgeuza mtoto watu ni mpira wa kona. Mara nyingine fikia hatua, peleka zawadi hii inamshawishi hata yeye kuwa na upendo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo lililo la msingi, wewe mwanaume simama katika nafasi yako. Ukiona mtoto wako anaenda kinyume, ni akishasema niachie mtoto wangu, na wewe mwanaume unanywea, yaani tambua kabisa huyo mtoto umempoteza. Barikiwe sana. Akishasema niachie mtoto wangu, na wewe mwanaume unanywea, yaani tambua kabisa huyo mtoto umempoteza. Barikiwe sana. Akishasema niachie mtoto wangu, na wewe mwanaume unanywea, yaani tambua kabisa huyo mtoto umempoteza.
Barikiwe sana. Akishasema niachie mtoto wangu, na wewe mwanaume unanywea, yaani tambua kabisa huyo mtoto umempoteza. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri. Mungu akubariki sana. Basi kwa wakati una saa hii, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya matangazo. Karibu sana.
Mapenzi yako, kwa maana sisi ni wanadamu tu, hatuwezi neno. Tunajua msaada wa kweli unatoka kwako. Hata tunaporudi katika familia zetu, Mungu, neno hili likaendelee kupiga kelele, likaendelee kutufariji katika familia zetu na katika kazi zetu. Tunatoka sasa Baba katika ibada hii, tunaenda kuendelea na majukumu. Wewe peke yako ndio unayejua kila jambo. Kila mmoja mahali alipo anapotafuta riziki ya Bwana usimwache. Ndugu zetu wengine wako safarini, wengine wamejeruhiwa, wengine wameumizwa. Wewe peke yako ndiye tabibu wa kweli, hakuna mwingine. Bado tunajinyenyekeza kwetu kwako, e Bwana. Katembee kila mahali, e Bwana. Nenda barabarani, nenda mahospitalini, nenda mashuleni, kila mmoja Baba. Wengine wanaugulia majumbani, wewe unawajua. Ninaomba Bwana ukapatane nao, maana umesema wanadamu wanasema sisi tunatibu, lakini wewe Mungu ndiye unayeponya. Baba, ninaomba ukawaponye, kagange mioyo yao, kawasimamie, usimwache hata mmoja wala kumpungukia, maana ni kazi ya mikono yako. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini,